Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Tutashinda kupitia TV ya Channel 10 na City FM Radio ya Dar es Salaam, kwa wale kwa Dar es Salaam na kwa wale wanaotazama kwa njia ya mitandao, yani YouTube, Instagram na Facebook, kwa unyenyekevu mkubwa na uaminifu wa moyo na kwa upendo ninawasalimu katika jina la Yesu. Shukrani nyingi na utukufu tele namrudishia Mungu muumba anayetujalia uhai na majaliwa mengi kadha wa kadha wa kadha, tuko wazima, kwa mzima, ni jambo la kumshukuru Mungu, bila kuwasahau, kwa sababu haiwezekani watu wote tukawa tuko salama. Wengine ambao pengine kwa njia moja au nyingine wako wamelazwa hospitalini, wengine tuko wako Muhimbili, wengine KCMC, Bugando, wengine hospitali mengine ya nje, pengine uko wapi, Apollo India kadhalika. Wengine wako vifungoni, magerezani, na mbaya sana kuna wengine ambao pengine wameonewa tu au ushahidi kukamilika au sijui nini, wako matatizoni. Yamewasibu ya dunia kwa njia moja au nyingine. Na kuombea Mungu akutie nguvu, na kuombea Mungu akusaidie, usikate tamaa, usiumie sana. Ukiumia sana utazidi kujizuru. Kitu kimoja mwalimu alisema, duniani mnayo ziki, jipeni moyo. Tuko duniani, tuko duniani. Kwa hiyo huna budi Biblia kuisoma sana, kwenda kanisani. Wakati wa ubaya si wakati wa kuamanika. Jambo baya likitokea usiamanike. Kumbuke muumba wako na Mungu akusaidie. Mengine tutazungumza tukikutana. Leo ningependa tujikumbushe, tujiongezee maarifa kama wakati utatosha, lakini nitaka nizungumzie maisha ya Daudi kuelekea ufalme. Maisha ya Daudi kuelekea ufalme, na maisha ya Daudi wakati akiwa mfalme wa taifa kubwa la Israeli. Israeli ni miongoni mwa mataifa makubwa pale Mashariki ya Kati, Na hasa katika mambo ya kiulinzi na usalama. Wayahudi ni taifa liko vizuri sana miaka mingi kulinda mipaka ya nchi yao dhidi ya jirani zao mataifa ya Kiarabu. Tangu zamani za manabii, Wayahudi ni wazuri sana kwenye ulinzi wa mipaka ya nchi yao. Si taifa la kutaniwa, majirani zao wanawajua. Ukitaka Myahudi kumtambua ni nani, basi vamia ardhi ya baba zao ambazo wao wanaamini ardhi ile Mungu alimpa Ibrahim. Kadhalika na kadhalika. Sasa Daudi alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa awali kabisa kabisa. Kitabu cha Samueli, Biblia kusoma Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, unaanza kumuona Daudi kuelekea ufalme. Daudi kuelekea ufalme wa Yerusalemu. Daudi alitoka familia ya mzee Yese. Daudi ni mjukuu wa Yuda. Yakobo alizaa watoto 12. Manake ukianza katika kitabu cha Mwanzo unampata Yakobo aliyezaliwa na Isaac, na Isaac alizaliwa na Ibrahim. Mzee Isaac, mzee Yakobo akiwa katika nchi kwa Laban alikuwa na wake wanne. Wale wake wanne wa Yakobo walimpatia Yakobo watoto 12. Miongoni mwa watoto wake 12, wa kwanza alikuwa Ruben, mtoto wa kwanza wa Yakobo. Lakini alikuwa na watoto mle ambao wana historia inayosisimua. Miongoni mwa watoto wa Yakobo ambao historia zao zinasisimua sana ni Yuda, Yusufu na kwa uchache Ruben. Lakini wawili hawa Yakobo, Yuda na Yusufu, habari zao zinasisimua sana. Na hata wakati Yakobo analala, maana yake anakufa katika nchi ya Shekemu, anawaambia watoto wake, maana Yakobo alifia Misri. Alikwenda kushuhudia uongozi wa mtoto wake Yusufu. Yusufu alikuwa waziri mkuu katika mazingira ya ajabu sana. Yusufu aliingia Misri kama mtumwa anayeuzwa kwa vipande 30 za fedha, akiwa amebebwa na Waarabu na Ishmaeli. Lakini baada ya miezi kadha wa kadha au miaka kadha wa kadha, Yusufu anakuwa mtawala mkubwa katika nchi ya Misri. Alichofanya Yusufu, alimhamisha Yakobo toka Shekemu akamleta Misri, katika nchi yenye rutuba, kwa sababu Yakobo alikuwa ni mfugaji. Wao ni wafugaji asili yao, watu wanafuga sana ng'ombe na kondoo. Kwa siku anakufa, aliwaomba watoto wake wasimzike katika nchi ya Misri, bali wamrudishe katika shamba la Makpela, Mamre, mahali amelala amezikwa Ibrahimu, Isaac, kuelekea mielezi ya Lebanon. Sasa katika watoto ambao aliwabariki Yakobo, baraka nzito alikuwa ni Yuda. Huyu ndio aliitwa simba na msimamizi wa sheria. Ufalme wote na enzi yote ya utawala na uongozi itabaki katika nyumba ya Yuda milele na milele. Yuda hatakosa mtu atakayekaa kwenye kiti cha ufalme cha Daudi, Yuda. Kwa hiyo Yuda huyu ndio akaenda Yuda, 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 ndio kina Boazi, ndio Boazi na Yese akazaliwa Daudi.
Sasa wakati Mungu anataka aweke uongozi katika nchi ile, baada ya kumtoa Sauli, ndipo chaguo la Mungu likawa Daudi. Nadhani jina Daudi watu wengi wanalijua. Daudi sio? Daudi au David. Aha, kwa hiyo David, Daudi sio jina jipya kwa Wakristo. Ni jina zoefu. Kwa hiyo katika nyumba yao ile ya mzee Yese ilikuwa ni nyumba 90% ya watoto wa Yese walikuwa ni askari. Walikuwa ni askari. Tena askari wa mstari wa mbele katika jeshi la mfalme Sauli. Kwa sababu ya umri wake Daudi alikuwa na umri mdogo zaidi ya chini ya miaka 20, baba yake akampa kazi ya kuchunga kondoo na mbuzi. Wakati Mungu anataka atafute kiongozi atakayeongoza taifa la Israeli kwa awamu ya pili, ona basi ndio kura ile ikamwangukia Daudi. Daudi alipokuwa anakuwa, baba yake hakumtambua sana. Hakumtambua sana hata wakati anaulizwa habari ya watoto wanaofaa kuteuliwa kwa ajili ya kazi muhimu za nchi, mzee Jese Daudi hakumuona kama ni miongoni mwa watoto wake. Na hii ni vizuri kwa wazazi wa sasa kuanza kutambua vipawa vya watoto.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Muhimu sana kumtazama mtoto ana kipawa gani. Muhimu sana. Ile kuwatwisha watoto mizigo mingi bila kuwa na chaguo lao inawafanya baadaye wafeli sana katika maisha. Maana kila mtu ambaye Mungu duniani alimleta kwa sababu. Ni vizuri kujua mtoto wako nini kidole gumba chake. Usilazimishe mwanao awe kama wewe. Kwa sababu mimi ni mkulima basi mwanangu pia awe mkulima. Au sababu mimi ni mvuvi basi mwanangu awe mvuvi. Au kwa sababu mtoto wa fulani ni fulani basi awe fulani. Ni vizuri ukaangalia eneo gani mtoto anaweza. Kwa hiyo unamjengea mazingira ya kujiamini, ya kujitafuta yeye ni nani akiwa chekechea, akifika darasa la 7. Kwa maana Yesu anasema waacheni watoto wadogo, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana uwekezaji mkubwa sana wa Mungu anawekeza kwa watoto. Kwa maana watoto na vijana wa miaka chini ya miaka 17 hawa wao ndio kesho ndio ya kwao hasa. Sasa mzee Yese hakujua Daudi ana kitu gani. Naomba sana Kama jambo mtoto analipenda halina madhara kimaadili, basi msaidie kukua nalo. Msaidie kukua nalo. Nadhani kama mimi mama yangu alijua naweza kuwa mhubiri, kwa sababu nilianza kupenda mambo ya Mungu nikiwa bado mdogo. Kitabu cha kwanza mama yangu mzazi alininunulia mwaka 77 cha G. White, nacho mpaka leo. Na vitabu vingi sana mama yangu mzazi alininunulia, kama vitatu vile ninavyo mpaka leo. Kwa hiyo ni kwa mbali ni kama mama alipata hisia mtu huyu mchipuo wake ni mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kila mzazi ukawa na wakati mzuri na Mungu akusaidie kwa kusoma mwanao ana uwezo katika jambo gani. Alafu nalikubali kama lina la kimaadili, haina shida. Unamwekea mbolea ili azidi kustawi katika eneo hilo. Ndio maana unaona usizani watu wote ambao wanafeli shule darasa la 7, form 4, form 5 hawana akili. Ni mifumo yetu ya elimu ni ya, si niseme ya kioje, lakini ina ukakasi. Sasa mtu unamfundisha masomo 8, wakati unajua mtu huyu ya kazi gani? Wenzetu kwa walioendelea, mtu anakuwa na masomo yake mawili matatu basi au moja, na hilo analikamata moja. Unaona mtu anafundisha mambo ambayo baadaye hata kuja kuyafanyia kazi. Sisi tunajifunza hapa, tunang'ang'ana kupata vyeti, lakini wenzetu wanang'ang'ana kupata ujuzi, maarifa. Sisi vyeti. Mtu akiwa na vyeti hata kama uwezo hana, basi mavyeti tu. Vyeti si jambo baya, lakini ukiangalia katika hali uhalisia, nadhani cheti kinafaa baada ya kujiridhisha mtu ana uwezo na ana ujuzi na ana maarifa, ndio apata cheti. Kisa unaona jitihada nyingi za watu hawatafuti watoto maarifa ya kujifunza ili baadaye waende huko wajitegemee. Watu wanang'ang'ania vyeti, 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 vyeti. Kwa ni vizuri wazazi tukaanza kujua mtoto wako ana kitu gani. Lakini zaidi ya yote, usiache kuwataja watoto wako mbele za Mungu. Lazima wakati wote ukipata wakati, ombea watoto. Ombea watoto. Ndio Biblia inafundisha. Ibrahim, Ayubu alikuwa kila baada ya miezi mitatu, minne, mitano ana ibada maalum kwa ajili ya kuombea watoto wake, na ana sadaka maalum kwa ajili ya watoto wake. Usiache kuwataja watoto kwa Mungu. Waombee ulinzi wa kiroho na kimwili watoto. Waombee neema watoto wako. Mwambie Mungu, weka neema kwa watoto wangu. Achilia neema mbalimbali kwa wanangu, kwa wajukuu zangu. Kabla hujalala, ombea watoto, ombea wajukuu. Watoto wafundishe kumpenda Mungu. Wafundishe mioyo yao kumpenda Mungu. Pia watoto wafundishe kuwapenda watu wengine. Watoto wafundishe, waambie ubaguzi ni dhambi. Watoto wako, usiwafundishe watoto ubaguzi. Wafundishe watoto kwamba binadamu wote ni sawa na Watanzania wote ni ndugu. Panda mbegu hiyo kwa watoto. Tena sio tu wafundishe watoto kuwachukia watu wa dini nyingine. Usiwaambie watoto wale watu wa dini nyingine kwa sababu si Wakristo wenzenu wale wabaya. Usiwaambie hivyo watoto. Usiwaambie watoto hivyo.
Ambia watoto wale, kwa sababu sio wa dini yenu, sio Wakristo wabaya wale. Wale wanaotumikia shetani, wale shetani, wale najisi wale. Waambie watoto wampende Mungu, lakini wawapende watu ambao hata si wa dini yao na waheshimu. Utaona neema ya Mungu inakuwa nyingi kwa watoto, kwa maana huko waendako watawahitaji watu wa dini nyingine, maana wote wanasafiri katika mtumbwi mmoja, na dunia itakuwa mahali pazuri pa kuishi. Lakini wafundishe watoto kumpenda Mungu. Ndio. Sasa kwa nini? Kwa sababu Mungu anamwambia Jese, hakuna mtoto katika nyumba hii. Akasema hamna. Lakini Mungu alimuona Daudi, japo umri wake mdogo, lakini Mungu alimuona Daudi, na Mungu akaanza kumwandaa Daudi kuwa mfalume, kuwa kiongozi. Alimwandaaje? Alipitia tatizo la nchi. Nchi yao ilipata shida kiusalama. Ameibuka askari moja mahiri anaitwa Goliath, anatishia amani na usalama wa taifa la Israeli sana tu. Kwa siku kadha wa kadha, Sauli, Jonathan, nani Goliath anasema kama nyinyi kweli ni taifa la Mungu, mna nguvu za kijeshi za kivita, chagueni mtu atakayepigana mimi. Akinishinda taifa zima la Filisti litakuwa chini ya utawala wenu. Wafilisti itageuka itakuwa koloni la Waisraeli, lakini nikiwashinda basi Israeli itakuwa koloni la Wafilisti. Jamaa alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa vita. Shujaa kweli kweli, na uzoefu na ana ujuzi mwingi. Askari wa taifa la Israeli wote wakanywea. Yese baba yake Daudi anamtuma, anasema kaka zako wamekaa vitani siku nyingi, nenda kawatakie heri. Maana wako mstari wa mbele, wapelekee chakula hiki, waambie mimi kama baba yao nawatakia kila la heri. Daudi akiwa katika uwanja wa vita, anakutana ana kwa ana yule Mfilisti, anatamba. Hapo ndipo nyota ya uongozi na maandalizi ya Mungu ya kumwandaa Daudi kuwa mfalme yakaanza. Mungu ni wa mipango. Maombi hayana maana kwa mtu ambaye huna mipango. Mungu ni wa utaratibu. Hata Rumi haikujengwa siku moja. Watu wengi wanataka mambo yawe tu kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya upako, yatokee kama uyoga. Si kweli. Utaangukia pua. Ndio, ukitaka wewe kama una lengo la kuwa mwanasiasa, anza kuchukua kadi za vyama. Unataka wewe kuwa sijui polisi, mwanajeshi, polisi, ingia hata mgambo, JKT, anza mafunzo ya kujitolea kwanza, utapanda daraja. Unataka kuwa msafirishaji mkubwa wa bidhaa mbalimbali, anza kusafirisha hata watu kwa njia ya bodaboda. Maana maisha ni imani, na mwenye yake anaishi kwa imani, na imani bila matendo imekufa. Unaanza kuwa msafirishaji wa abiria bodaboda, huku naamini kwa siku katika wamiliki wakubwa wa mabasi Tanzania, Afrika Mashariki, nitakuwa mimi, nitakuwa na kampuni kubwa inaitwa Isaac Transport nina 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 nina. Lakini unaanza kule kwenye bodaboda, tena hata udereva tu wa bodaboda. Ndivyo Biblia inafundisha, mwenye haki anaishi kwa imani. Usikubali duniani uishi bila mipango, na kwenye mipango weka vipaumbele. Ndio Biblia, Torati na manabii. Unaona Mungu hapa anamuingiza Daudi katika mfumo wa utawala. Lengo la Mungu alikuwa anaandaa mazingira ya Daudi kukutana na Sauli. Sauli ndio mkuu wa taifa la Israeli. Watakutanaje? Inaanza chokochoko ya kiusalama kati ya Israeli na hawa Wafilisti. Daudi akiwa katika uwanja wa vita anauliza jambo gani kubwa atafanyiwa mtu ambaye ataondoa aibu ya nchi? Maana sisi kutukanwa kama taifa la Israeli Taifa teule kutokana na Mfilisti huyu ambaye hajaenda tohara, huyu hajatailiwa. Ni aibu kwa taifa letu.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii. Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Ni aibu kwa taifa letu. Hatuwezi kama nchi kuendelea kutukanwa na huyu. Biblia inasema kwa uchache wengine wakamjibu kwamba bwana atakaye huo ujamaa kwanza ataoa, atakuwa sehemu ya familia ya kifalme. Sasa mimi naweza. Wakimwangalia katika umri wake, umri wake hautoshi, haufanani na anachokisema. Bado kijana mdogo hajafika hata miaka 20. Lakini bwana mtu amesema, anasema bwana kulitaka mwana kulipata sijui. Wakampeleka kwa Sauli. Bwana kuna kijana ametokea, amesema ana uwezo. Ana uwezo wa kuondoa hii tatizo. Mna uhakika? Amesema yeye. Umlete. Sauli akajua atakutana na pandikizi ya jitu, saifu la kivita, ni ujuzi mwingi. Kutana kijana tu. Kijana sema, mzee mfalme, mimi naweza. Akamwambia, sikiliza. Sikiliza bwana mdogo, wewe bado mtoto. Huyu jamaa ana miaka mingi kwa kazi hii. Akamwambia, mzee sikiliza, mimi nimekuwa dubu na simba. Mimi Daudi. Mungu alinisaidia kumtandika simba na dubu, ndiye atanisaidia kumtandika huyu Mfilisti. Maana Mungu wetu ni jana, leo, hata milele. Mungu aliyenitoa pale akanileta hapa ndiye huyu huyu atakayenipeleka pale. Maana Mungu habadiliki, kwake hakuna kivuli cha kigeugeu. Mungu habadiliki, hana tabia kubadilika. Sauli alipoona ujasiri wa Daudi akasema, basi Bwana akutangulie. Hivyo ndivyo Mungu anavyomuingiza Daudi katika mfumo wa utawala, anamkutanisha na watawala. Mungu ni wa mipango. Mungu huwa hafanyi mambo kama zimamoto. Zimamoto. Unamhitaji Mungu mambo ya kitatana. Unakuwa umechelewa, kuna kuchelewa katika Biblia. Ni vizuri ukajifunza kumuishi Mungu unayemwamini, kuyaishi mambo yake. Maana Mungu ni wa wakati, Mungu ni wa mipango na majira. Ile mipango ile ndio sisi huwa tunaiombea. Mtu mmoja ananiambia juzi, mzee Upako, nilikuwa na shamba na nyumba yangu nimeweka rehani. Wanataka kupiga mnada. Wakapiga mnada wa kwanza ikashindikana. Wa pili Mungu akamtetea nyumba ikuuzwa. Wa tatu Mungu akamtetea nyumba ikuuzwa. Lakini juzi nimwambia alipe hela za watu. Mungu anachelewesha nyumba isiuzwe, walipe watu hela yao. Maana Mungu ni wa haki. Yote chenga wanapiga mnada, nyumba haiuzwi, kesho haiuzwi, ni Mungu anakusaidia. Watoto wasiaibike, usikose mahali pa kulala, lakini tafute hela ya watu. Na ninawaomba sana watu wengi, fedha ya mkopo wa biashara unaichukua unanunulia magauni. Fedha ya mkopo ile biashara unaichukua unanunulia dhahabu, unanunulia perfume kali, unanunulia mume wako simu kali. Fedha ya mkopo unachukua milioni 40 60 za watu, Unanunua gari. Sasa lakini ikichanganya nitarudisha. Afu ya kitatana unakwenda kwenye maombezi, Mungu Baba nisaidie madeni, benki wanauza nyumba yangu. Ulipeleka hela ya watu wapi? Hela ya watu ulipeleka wapi? Kabla kwanza hujaomba Mungu akusaidie kulipa deni la Standard Chartered au CRDB au sijui SACCOS gani, kwanza jibu swali, hela ya watu ulipeleka wapi?
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Ukishajibu, katubu dhambi ya kutokuwa mwaminifu kwa fedha ya watu. Uliandika fedha hii nitafanya mradi fulani wa duka au wa shamba. Hela ya watu kanunulia dhahabu, hela ya watu kanunulia TV flat screen, hela ya watu kanunulia smartphone, sijui phone gani, hela ya watu. Tubu kwamba kwanza kwa Mungu nisamee, nimeshindwa kuwa mwaminifu. Na fedha ya watu baki ni fedha ya Mungu. Ulichukua fedha nitalipa. Afu inakuwaje unachukua fedha ya watu kwa riba kubwa, afu unaifanyia mzaha riba 20%, afu unaifanyia mzaha fedha ya watu. Afu unakwenda kule unasema nataka upako, madeni mengi, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kabla huja Mungu nisaidie madeni mengi, kwanza tubu na umwambie Mungu, nikipata fedha safari hii cha kwanza nitalipa deni la mtu. Na nikipata nafasi nyingine ya kukopeshwa tena nitakuwa mwaminifu. Si nitakula mbegu, nitakula nani, nitakula faida. Unachukua milioni zako 5, 6, 7, unazungusha kwanza. Unapata faida 100,000, 2, 3, ndio unatumia katika mambo yako. Madeni mengi ambayo watu wanayo leo, waliingia kwenye madeni bila kutafakari. Anachukua milioni 40 za watu, anafanya kazi gani? Anaweka nyumba ya watoto leani bila kutafakari, riba kubwa hii, riba 20% nitalipa kweli kwa biashara hii? Haya, riba kubwa, watu huna nidhamu katika matumizi. Afu unakwenda kule kwenye maombezi. Baadaye kama bado unaombewa, wanauza na nyumba, kama unasema eti oh, wale wa manabii hawana upako. Ha, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa haki. Hata huyu ambaye hiyo benki ambayo unadai ulichukua fedha yao ulipi, na wao wanakuja kwenye maombezi, mzee upako, ombea benki yangu, mimi ni manager wa tawi la NBC. Hapa Korogwe, mzee upako, wateja wetu wengi tumekopesha hela hawalipi, mzee upako tuombee walipe hela yao. Sasa ufikiri Mungu atamsikia nani? Wewe uliyedaiwa ambaye hela watu umekula, huyu ambaye Mungu atamsikia huyu ambaye una hela yake umekula, umewekea tiles marumaru ya nyumba yako, umeweka hela ya mkopo wa watu, au umenunua kochi hela ya mkopo wa watu wa benki NBC, CRDB. Mungu ni wa haki. Mungu si dhalimu, hawezi kusimama katika nia ovu. Na hiyo ningeomba sana, kabla hujachukua fedha ya watu ya mkopo, tafakari utafanyia nini na utarudishaje fedha ya watu, na ikishindikana kurudisha utafanyaje? Maana pia Mungu hatembei hatembei katika njia za watu wajinga, na kataa. Ni Mungu wa maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa kule ndio maana katika maisha usiishi bila mpango. Usiishi bila mpango. Mimi nafahamu sana tu, hakuna kitu nafahamu ambapo madeni yanaumiza. Mtu mwaminifu akidaiwa, unajua kuna wengine wewe ni matapeli sugu, hata akidaiwa ajali, Anajua jinsi ya kutengeneza maneno, kudanganya, aende kudanganya. Lakini kuna watu wengine ni waaminifu. Akiwa na fedha ya mtu mpaka anakonda. Anakosa amani fedha ya watu. Afu najua kuna watu wengine wanadai fedha kikatili. Yeye bwana leo nitakupeleka polisi. Kila siku unaitwa nyumba katibu kata, si wapi kule kila mtaa. Hela ya watu. Nafahamu madeni yanakera. Lakini hayo ni madeni, tumeingia katika madeni, tumelazimishwa na mazingira. Sio tumeingia katika madeni, fedha ya watu tulikula, tulinunulia vitenge, tulinunulia perfume, uliendea klabu. Hela ya mkopo ukaendea klabu. Wewe una akili? Ukaendea kwenye sherehe kule za ngoma kule, hela ya mkopo, una akili wewe? Hela ya mkopo ni vizuri kabisa uwe mwaminifu. Ukichukua fedha ya watu unaipeleka kule ambako inatakiwa ipeleke. Sasa maandiko yanasema Daudi kwa njia hiyo ndio Mungu alimuingiza katika ufalme. Daudi Mungu alimsaidia, alikuwa majibu la taifa la Israeli. Alifanikiwa kumdhibiti Goliath. Alimdhibiti. Akamwambia Goliath, unanijia kwa fumo na kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi uliowatukana. Unanijia kwa jina, unanijia kwa ufumo na kwa upanga, mimi nakuijia kwa jina la Mungu wa majeshi yale uliyoyatukana. Na hii vita, usizani unapigana na taifa la Israeli, unapigana na Mungu mwenyewe aliyetupa ardhi hii tuimiliki. Kwa vita hii ni vya Bwana. Vita hii ni vya Bwana. Ndio nimesema hapa Mungu ni wa haki. Daudi hapa alitoa maungamo ya haki. Nchi hii Mungu alimpa Ibrahim. Unapotukana katika ardhi ya baba zetu, unamtukana Mungu aliyemkabidhi ardhi hii, umiliki wa ardhi hii Mungu alimpa Ibrahim. Ibrahim aliwanyang'anya Wakaldayo na Waamori na Wahiti na Wayebusi, akawapa baba zetu wakati wa Joshua, kwa ahadi aliyomwahidi Ibrahim miaka 400 kabla ya Musa. Kwa leo nitakupiga na nitakupiga, sababu ya kwanza kupiga dunia ijue kwamba taifa hili lina Mungu. Nitakupiga ili dunia ijue taifa hili lina Mungu. Sababu ya pili itakufanya nikupige ya pili ili ujue vita ni vya Bwana. Sababu ya tatu ujue Mungu haokoi kwa upanga wala kwa fumo. Yaani Mungu hana njia moja ya kuwapelekea watu wake wokovu. Mungu ana njia nyingi sana akiamua kusaidia watu wake. Nyingi sana. Sasa nitakupiga ili ujue nchi hii ni ya watu wa Mungu. Tatu, vita ni vya Bwana. Nne, Mungu hashushi msaada kwa watu wake kwa njia moja. Na ninakupiga leo. Leo. Fikiria, Goliath ni pandikizi la mtu. Daudi kijana azidi miaka 20. Akili inakataa, lakini hiyo ndio nguvu ya imani. Hiyo ndio nguvu ya imani. Kitendo kile kilimpromoti Daudi katika mioyo ya Waisraeli wote na katika moyo wa mfalme Sauli. Sauli akasema, huyu mdogo asirudi tena mtaani, huyu akae na sisi. Maandiko yanasema Daudi akapata kibali kwa Jonathan. Jonathan alikuwa mtoto wa kwanza wa mfalme Sauli. Maandiko yanasema moyo wa Daudi na moyo wa Jonathan vikashikamana tangu siku ile. Moyo wa Daudi na moyo wa Jonathan vikashikamana tangu siku ile. Na mahali kokote kwenye umoja, basi Mungu ameachilia baraka. Ukitaka kuona baraka katika maisha yako, basi muwe na umoja. Umoja. Ufalme uliofitinika hauwezi kusimama. Ufalme uliofitinika hauwezi kusimama.
Nyoka mwenye vichwa saba hawezi kushinda. Lazima familia iliwe na baraka, lazima ishikamane. Mume na mke washikamane. Ndio. Kama mnafanya kazi kwenye kampuni moja, lazima mioyo yenu ishikamane. Kinachowafanya mshikamane ni kile ambacho mmekubaliana. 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 Ni watu smart, mko nadhifu katika mambo mliokubaliana. Mko smart. Tumekubaliana sisi ni wakulima wa michikichi kwa mfano. Tumekubaliana sisi hivi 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 hivi. Afu mnashikamana. Mnakuwa kitu kimoja. Katika jambo hilo wote mnaongea lugha moja. Lugha moja. Mkishindwa kuwa na mshikamano, mioyo yenu kama haitashikamana, hamtasimama. Ndio maana Paulo mtume anasema mnie mamoja. Katika kila jambo mnie mamoja, msiwe watu wa mashindano. Mnie mamoja. Kila moja amhesabu mwenzake ni bora kuliko yeye.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani asiwepo mtu ambaye anadhani yeye ndio anajua sana kuongea. Si kweli. Ukiona wenzako wakisema ongea wewe, usijione bora kuliko wao. Wakati wote uwe na moyo wa kujishusha. Unyenyekevu ni Mungu. Na watu ambao ni wanyenyekevu, neema ya Mungu waga nyingi sana juu yao. Ukitaka watu uwe na nafasi katika mioyo ya watu, basi uwe na muda wa kuwasikiliza wenzako. No, usiwasikilize katika maana ya kutaka kuwapinga. Wasikilize katika maana ya kutaka kuwaelewa. Katika maana ya kutaka kujifunza. Mara mwingine anakusikiliza ili apate neno la kupinga. Msikilize mwenzako katika maana ya kutaka kujifunza na kuelewa zaidi. Labda sasa ukiona katikati anayoyasema ndio kuna kolongo, ndio sasa bwana, ngoja nirekebishe kidogo hapo. Hapo nataka nirekebishe. Maandiko yanasema msio watu wa kushindana, msio na mashindano. Wote muwe na nia moja, ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Yesu alikuwa na cheo kikubwa. Alikuwa yuko juu sana, lakini akajishusha, akavaa mwili kupitia tumbo la Bikira Maria. Akazaliwa kama binadamu, mwalimu. Hata alipoonekana kama binadamu akanyenyekea. Katika kila jambo Yesu alitanguliza wengine. Na akasema, duniani mimi sikuja kutafuta bwana mkubwa. Duniani sikuja kutafuta bwana mkubwa, nilikuja duniani kuwatumikia wengine. Na wakati wote ukitaka kuwa kiongozi mzuri, lazima ujifunze kuongozwa na wengine. Mtu ambaye amewahi kuongozwa ndio anaweza kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo umoja.
Moyo wa Daudi na Jonathan vikashikamana. Maandiko yanasema nyota ya Daudi ikazidi kung'aa sana katika mambo ya uongozi, kiasi kwamba Sauli alikuwa akimtazama Daudi anajiona kama stahili tena kuwa mfalme. Akajamaa, mbona kanakubalika sana ka Daudi aka. Siku moja akakategea, akamwambia, wewe nataka nikuoze binti yangu, lakini nenda kanitafutia askari 1000 wa Filisti. Nenda vitani kaue askari 1000 wa Filisti, afu niletee vichwa vyao hapa au miili yao, magovi yao, hoja hapa, alafu utaoa binti yangu. He bwana, Daudi akaenda bwana. Akaenda akapiga askari 1000, akaja na govi za Wafilisti pale, kaua. Sauli akampa binti yake. Lakini maandiko yanasema Daudi alikuwa na busara ya kuingia na kutoka katikati ya Wayahudi wakubwa na wadogo. Yaani Daudi alikuwa na uwezo wa kuishi na maskini na matajiri, na watu wa chini kabisa na watu wa hali juu. Alikuwa na uwezo wa kuingia na kutoka katikati ya Israeli. Kwa kibali chake mbele ya Wayahudi kikazidi kuongezeka. Ukitaka ubarikiwe, fahamu namna ya kuishi na watu. Ukitaka ubarikiwe na Mungu, fahamu namna ya kuishi na watu. Kwa maana watu hutawakwepa. Watu ndio Mungu atawatumia kukufanya ufike kule ambako unataka uende. Ufanyaje? Yoyote unayemuona mbele yako na hasa usimfahamu, usimdharau. Usimdharau mtu. Kinachowakwamisha Waswahili wengi ni dharau, kiburi. Ukiwa uko ndani pale Vogue lako ule au vyeti, ile vyeti yako, basi unaona wengine wote takataka. Usifanye hivyo. Hata anayefagia barabara muheshimu, kwa maana yuko pale kukutumikia, anakusafishia barabara upite mahali safi, usimdharau. Ukitaka kuishi na watu, kufika mbali na Mungu akubariki, heshimu watu. Heshimu watu bila kuathiri usalama wako. Wanyenyekee watu bila kuathiri usalama wako na maslahi yako. Maana usinyenyekee sana bila kuathiri utu wako, heshima yako na maslahi yako. Kila jambo fanya kwa kiasi. Daudi alipata uwezo huo wa kuwa na kibali mbele ya wadogo na wakubwa, maandiko yanasema. Kwa nyota yake ya uongozi ikazidi kubarika siku hadi siku kuelekea ufalme wa Israeli. Kama kuna watu wanafeli ni pale kushindwa jinsi ya kuishi na watu. Hapo watu wengi wanafeli. Ishi na watu vizuri, na hasa wasiokuzuru. Mtu asiyekuzuru usimzuru, maandiko yanakataa. Daudi anasema, Biblia anasema kitabu cha Mithali, kumzuru asiyekuzuru ni jambo baya. Na mtu yote anayekaa na wewe jirani akizani yuko salama, kumbe unamuotea, ni kitu kibaya, ni chukizo kwa Bwana. Watu wote wakikusikia, watu wote wakikuona, waone wako salama. Watu wakikuona waone furaha yao. Watu wakikuona waone amani yao. Wewe ni amani yao, wewe ni furaha yao, wewe ni nguvu yao. Wanaona ubaba, wanaona undugu kwako. Wanaona undugu. Uwe ni mtu ambaye watu wanataka wasemelee yanayowaumiza, uwe wewe. Kama kuna mambo mtu anamuumiza, mambo yanamkera, anaona wewe ndio mtu wa kusemelea. Atakwambia bwana nisikize bwana, bwana kuna jambo limenitokea bwana baya bwana. Hapa bwana sina kazi bwana. Na ukisikia mwenzako ana kazi, sio ndio uanze kumtangaza sasa, kumdanga ana kazi ile, kwisha. Ukiwa vile, amani na baraka ya Mungu Baba itakuwa nyingi katika maisha yako. Nadhani muda wangu si rafiki sana. Niwatakie wakati mzuri, wakati mwema. Siwezi kumaliza yote, mengi Daudi alikuwa nayo mpaka kuja kwa mfalme, tukajifunza mengi. Maana kuna wakati Daudi alikuwa mfalme, lakini baadaye alianguka, uongozi ulimshinda, mtoto wake Absalomu alimpindua. Ningeweza kusema kwa sasa, lakini yote hayo utayasoma kitabu cha Samueli wa kwanza na wa pili, utasoma kitabu cha Wafalme wa kwanza na wa pili, pia utasoma Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili. Hivi vitabu vinne hivi vimejaa, vimesheheni historia ya Daudi mfalme. Daudi mfalme, mwana wa Yese. Mtu ambaye kupitia yeye alizaliwa Sulemani, na kwa njia yake Daudi Yesu Kristo alizaliwa na Bikira Maria kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawatakia kila la heri. Naitwa Antony Lusekelo, mzee wa upako, Chief Mwantembe. Bye bye. Uwe na wakati mwema.
Haijawahi kutokea, haijawahi tokea. Baba la baba, hivi tunaelewana? Ni baba la mababa, baba yao. Huyu ni SMG kifaru cha Yesu, Katapila, jenerali wa Yesu Kristo, Chief Mwantembe. Na huu ni mwaka wa kasi mpya, hali mpya, kuelekea viwango vya juu zaidi kama tai. Hii ni kauli ya mzee wa upako ya mwaka huu. Watashindana lakini hawatoshinda. Mzee wa upako anakukaribisha Jumapili hii. Ni ibada kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi. Kumbuka, kukutana na watu ambao sio sahihi, wengi wameambulia maumivu. Mzee wa upako atakukutanisha na watu sahihi. Wewe mfanyabiashara ambaye kutwa nzima unaambulia mteja mmoja, lipo tumaini jipya. Njoo Jumapili hii kwa mzee wa upako, atakukutanisha na wateja sahihi, na wateja watamiminika kama mvua. Hata wewe mfanyakazi ambaye hujapandishwa cheo miaka na miaka, njoo kwa mzee wa upako. Ewe baba wa familia ambaye uchumi wako umeyumba mpaka unawaza kuikimbia familia, njoo kwa mzee wa upako Jumapili hii. Kupitia maombi yake utainuliwa kiuchumi. Una nyumba haiuziki au kiwanja hakiuziki miaka nenda miaka rudi, njoo kwa mzee wa upako. Kupitia maombi yake utapata mteja sahihi. Mzee wa upako mkongwe zaidi ya miaka 38, ni umri wa mtu mzima. Yeye ni muasisi wa huduma za maombezi na upako, mzee wa upako. Na ukisikia neno upako ni sawa na umemtaja mzee wa upako. Na kupitia mafundisho yake wengi wanajiita mitume na manabii na makuhani. Hakika huyu ni baba yao. Haya, usipange kukosa Jumapili hii. Jinsi ya kufika ibadani kwa mzee wa upako ni gari moja tu. Unayetoka Tabata ni gari moja tu. Panda gari ya kwenda Mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Unayetoka Kinyerezi ni gari moja tu. Panda gari la kwenda Mawasiliano na ushuke Ubungo Riverside. Na kutoka Mbezi Kibamba, Mbezi Malamba Mawili, Mbezi Louis, Mbezi Kimara ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Wewe wa Temeke ni gari moja tu. Wewe wa Mbagala, Gongo la Mboto, Vingunguti ni gari moja tu na unashukia Ubungo Riverside. Na semaje? Ni gari moja tu. Baada ya kushuka hapo Ubungo Riverside, utaziona gari zetu zilizoandikwa watashindana lakini hawatoshinda, zitakazokubeba bure kabisa mpaka kwenye ngome ya dhahabu ya mzee wa upako. Hautochangishwa nauli. Usipange kukosa ibada hii kubwa ya kukutanishwa na watu sahihi katika maisha yako. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Tukutane kwa mzee wa upako. Na huu ni mwaka wa kwenda viwango vya juu zaidi, kwa hali mpya, kasi mpya, kama tai. Jumapili hii kitaeleweka.